Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuja kutukabidhi fedha shilingi milioni 2 tu kama ulivyotuahidi hapo tarehe 6 mwezi wa 11 2021 ulipokuja kushiriki katika zoezi la usafi wa mazingira. Na ulisema unatupatia kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya kununulia vifaa vya usafi wa mazingira katika kata ya Majengo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni uthibitisho kuwa ni kwa kiasi gani unajali swala la usafi, na kwa kuzingatia kuwa usafi ni muhimu katika maisha ya mwanadamu, hasa kujikinga na magonjwa yanayosababishwa na uchafu. Hivyo tunatamka rasmi kwamba tunakushukuru sana kwa msaada wako huo. Tunasema asante sana.
Lakini miongoni mwa changamoto zilizojitokeza ni pamoja na vijana wanaoosha magari ambao tangu mwanzo kazi zao zilikuwa hapa, lakini wakati wa zoezi ilionekana kama wanataka kutolewa. Kwa hiyo nilimlilia mkuu wa mkoa, tunaomba tubaki kwenye eneo letu la awali, na yeye aliwasikiliza. Lakini zaidi ya kuwasikiliza, akaamua na yeye kwa moyo wake wa kujitolea kuwawezesha kiasi fulani cha fedha shilingi milioni 1 ili wajiweke vizuri. Ni watu ambao wameamua kufanya kazi kama kasi ya rais anayotaka kwamba kazi iendelee na inaendelea kwa wananchi.
Leo hii nitakabidhi hizo shilingi milioni 2 ikiwa ni kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza niwapongeze sana kazi kubwa mnayoifanya ya utunzaji wa mandhari ya mji wetu. Tuendelee kufanya usafi uwe ni wa kila siku. Ni matarajio ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba akiwatembelea tena vijana akute wamekuwa kimtaji. Shilingi milioni 1 ambayo anaitoa leo hii ni chachu tu ya kuwafanya waongeze juhudi kwenye kazi zao. Nitoe wito kwa vijana wengine wote. Zipo fursa nyingi ndani ya manispaa yetu. Zipo fursa nyingi. Ikiwa tutajipanga vizuri, tutakuwa kwenye vikundi vinavyofahamika na kuibua miradi ya kufanya. Ipo fursa ya kupata mikopo kupitia manispaa ya 4% ya vijana. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wengine wote pia na wao wajiunge kwenye vikundi, wafanye shughuli ambazo zinaonekana na zinaweza zikaeleweka, lakini baada ya hapo sasa kupitia kwa viongozi wao wa kata waweze kuomba namna gani ya kuweza kupata sapoti ya mitaji ili kukuza mitaji yao. Tuna imani katika njia hii ndio njia pekee ya kuwatoa vijana kwenye kile kiwango cha chini cha kibiashara na kuwa na wafanyabiashara wakubwa siku za usoni. Na ningeomba sana wanapata misaada hii waitumie vizuri ili kusudi iweze kuwanufaisha na waweze kukua kiuchumi. Na ni matarajio yetu kwamba siku za usoni hao ndio wao matajiri wetu hapa Singida.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.